Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema hayo wakati akisalimiana na waumini wa dini ya Kiislamu mara tu baada ya kukamilika kwa ibada ya swala ya Ijumaa hapo katika msikiti wa Ijitimai ya zamani Magogoni, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Alisema wajibu wa waumini ni vyema ukalenga zaidi katika mfumo wa mashirikiano, umoja na mshikamano utakaorahisisha matakwa waliokusudia, hatua ambayo kwa upande mwingine itasaidia serikali kuu iliyojikita kwa dhati kuwahudumia wananchi wake bila kujali itikadi za kisiasa, dini na hata ya maeneo.
Jingine ambalo nataka nilikumbushie, mshikamano, umoja na mshikamano. Ndugu zangu, sisi sote ni wananchi wa Zanzibar na hata wasiokuwa wa Zanzibar, tuna kila sababu ya kushikamana, kuwa wamoja kwa namna ya kujenga nchi yetu. Nchi haiwezi kujengwa na mtu mwingine yoyote, nchi inajengwa na wananchi wenyewe. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tu kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi, tuendelee kushikamana, tuwe wamoja, tusifarikiane, tusigombane, tusichukiane.
Alisisitiza kwamba kile kinachokusanywa katika mapato ya serikali kupitia vianzio vyake tofauti kiwahudumia wananchi wote, na kamwe haitakuwa sahihi kuona baadhi ya watu wachache wanaozingatia ulafi katika utekelezaji wa majukumu yao kwenye taasisi wanazohudumia wananchi wanaendelea kuachiwa kufanya uhalifu huo.
Fanikiwa. Yako mambo mengi, tuna changamoto nyingi. Ukiuliza hapa utaambiwa maji pengine yanapatikana kwa mgao, pengine kila baada ya siku 2 au siku 3 ndio yanapatikana. Hili si jambo ambalo tunalipenda, na mimi naamini tunaweza tukalimaliza inshallah. Maana mimi huwa nasema tusiwaachie watu wakahangaika kutafuta chakula, lakini wakahangaika kutafuta na maji. Nimetoa mfano wa eneo moja tu, barabara nimeiona, nimeingia hapo nimeiona, mimi si mgeni sana, nimeiona. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo yote yanahitaji umoja wetu, yote yanahitaji mshikamano wetu, na yote yanahitaji lazima tuungane kwa pamoja, na sote lazima tuwe wamoja.
Mheshimiwa Hemed alifahamisha kwamba maendeleo yote hayo yaliyoanza kuonesha mwelekeo mzuri ndani ya masuala ya uwekezaji yataweza kufanikiwa vyema endapo swala la kudumisha amani ndani ya nchi litazingatiwa na kupewa nafasi yake. Mapema akitoa hotuba ya swala ya Ijumaa, Sheikh Fadhil Mohamed Faki alibainisha kwamba waumini wanapaswa kuwa makini kwa kujiepusha na vitendo vya kishetani vinavyopelekea kutumbukia katika matendo maovu.
Kila unachotamani unanunua, manake ni nini? Na wewe kila simu ambalo linaingia lazima ununue. Ndugu zangu, sheitani ameichukua ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atatupotosha, na ahadi hii anaitekeleza. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni mwenye kuzifahamu khutuwati shaitan ili tuweze kujiepusha nazo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum.
Kutoka Magogoni, Abdurrahim Hamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais.